Huko Yala, kaunti ya Siaya imekana uvumi kuhusu siha ya Conjestina. Wasimamizi wa kituo anachopokea matibabu sasa wamempa fursa ya kuanza kufanya mazoezi ya kunoa makali ili kujitayarisha kurejea ulingoni. Francis Mtalaki anaarifu.
Uvumi kuwa bondia tajika nchini Conjestina Achieng' ameaga dunia kaunti ya Mombasa akipata matibabu zilimkata maini Gertrude Auma, mamake Conjestina, pamoja na Caroline Atieno, dadake bondia huyo ambaye alipandisha hadhi taifa hili. Nyumbani kwao Yala, kaunti ya Siaya, wanaonekana wenye huzuni baada ya taarifa hizi ambazo wamezipuuzilia mbali.
Vile nilipata hiyo maneno, ilinibidi nipigie daktari. Daktari alicheka tu, akanijibu, mi najua chenye unataka kunielezea. Mimi pia nikamwelezea ya kwamba hii si mara ya kwanza watu kumtangaza ati ameaga. Wamezidi na hiyo tabia, lakini siku moja watapatikana.
Wanasema si mara ya kwanza kwa uvumi huu kutokea, na sasa wanataka vitengo vya usalama kuanzisha uchunguzi, kando na kudai kuwa wapo walaghai ambao wamejitosa kutafuta fedha kutokana na hali ya Conjestina.
Na wanasemanga hivyo na wanachanga pesa. Hata kuna nyakati nilienda Nairobi, watu wakaanza kuniambia pole pole. Sasa nikashindwa pole ya ati oh, si sister alienda. Nikawauliza sister mgani alienda? Konje ako hai. Na si tulipewa hapa proforma tukasanya pesa. Kukuja hapa Kisumu, same same words. Sasa sijui huyu mtu ni kama ni mtu mmoja tu.
Katika kaunti ya Mombasa anapopokea matibabu bondia Conjestina, tunampata akiwa buheri wa afya, amebadilika na sasa wanaomhudumia wamempa idhini ya kupasha misuli moto.
Inaendelea vizuri, kila kitu iko sawa, naendelea na matibabu. Wale watu walikuwa nasema nimekufa, sijafa, niko sawa.
Anapoendelea na mazoezi, lengo lake ni kutetea taji lake kwa mara nyingine tena kabla ya kustaafu. Mazoezi haya yakidhihirisha kuwa bado talanta yake ipo na kiasi alichokuwa nje ya ulingo, taifa limekosa huduma zake na hata kuwa kielelezo chema kwa wanabondia chipukizi.
Sasa ameingia step 2 ambao sasa tumemruhusu kuanza mazoezi, lakini kwa taratibu polepole mpaka wakati sasa tutaingia step 3. Step 3 sasa tunaweza kumwachilia akaweza sasa kufanya yale ya juu zaidi. Kwa hivyo saizi bado yuko katika treatment.
Nataka ni defend my IBF, International Female Boxing Association. Niko nataka ni defend locally before ni retire. Hiyo ndio ninaye sasa. Naomba wadhamini, if they can chip in, I'll be glad.
Tutaendelea kufanya pia thorough follow up. Amepata sasa equipment zake za kutrain. Umesikia bado anataka kujiregesha kwa kiwanja, na pia tutamencourage pia train wanadada wengine wakuwe kama yeye. Tutamletea vifaa zingine zaidi. Pia tutamwekea gym afeel sawa.
Kwa sasa matumaini ni mengi kuwa katika miezi michache ijayo Conjestina ataondoka hapa na kuendelea na nyota yake iliyomfanya kufahamika si tu humu nchini bali ulimwenguni. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.